Inakuaje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada FAHYMA Fahyvanny. Fahyvanny bwana, tunafahamu sasa hivi moja kati ya kitu ambacho bwana watu wengi sana wanakiweka hadharani ni kuchati na mastaa mbalimbali ambao ni wakubwa hapa Afrika au ni wakubwa duniani. Tuliona mtu ambaye aliweza kupost chatting zake ilikuwa ni Harmonize, ambapo aliweza kupost chatting ambazo zilikuwa zinamuonesha akiwa na chat na Burna Boy, kwa sababu watu wengi walisema kuwa Harmonize ni kama chawa kwa Burna Boy, lakini hata Burna Boy hamshobokei na nini, anajipendekeza. So Harmonize ili kukata ule mzizi wa fitina kuwa bwana, mimi sijipendekezi kwa Burna Boy, ila waga ni mtu ambaye ananikubali sana na waga ni mtu ambaye tunachekiana hata DM na nini. Ndio maana akaamua sasa kuposti zile chatting akiwa ana chat na Burna Boy, na Burna Boy akawa anasema kuwa anamkubali sana Harmonize, na Harmonize akitaka lolote muda wote saa yoyote anakaribishwa. Unaona bwana, so unaweza kuona fursa zilivyo wazi kabisa kwa Harmonize, na watu wanasema kuwa ukitembea na muuza perfume basi nawe lazima utanukia. Ukitembea na tajiri basi nawe siku moja milango ya rehema inaweza ikafunguka kwako. Kwa hiyo Harmonize kutembea na kuwa na urafiki na ushikaji wa karibu na yule jamaa, na jamaa anamwambia kuwa muda wowote anakaribishwa kwa chochote ambacho atakuwa anakihitaji basi. Na Burna Boy sasa hivi tunafahamu ameshaenda globally. Tunafahamu mambo yake ambayo anayafanya huko ni hatari sana. Lakini pia kuna yule Spiderman wa Bongo, yule Bongo Spiderman yule ambaye alichambwa chambwa sana na mastaa Wema Sepetu akamkataa, kina Isima Platnumz kina nani, lakini jamaa akaja kweli akasema bwana ameacha kwa sababu hata mama yake pia alimwambia kuwa watu wanamsema vibaya kuwa mwanaye amekuwa shoga. Unaona bwana, kwamba anahamasisha ushoga kwa kuvaa ile nguo yake na nini. So jamaa akawa amesema ameacha, lakini juzi hapa ameshare na sisi taarifa kutoka wale watu ambao sasa wanahusika na mambo haya ya Spiderman, ambapo wanaitwa Marvel. Waliweza pia kumtumia huyu Bongo Spiderman message kuwa bwana wanataka wafanye naye kazi. Unaona bwana. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, mwanadada FAHYMA naye bwana amekuja na kuonesha kuwa si na yeye kizembe kama ambavyo watu wanachukulia, kwa sababu tunafahamu mwanadada Hamisa Mobetto kwenye upande wa fashion ni mtu ambaye pia anafahamiana sana na watu wengi wa nje, kiombo kina RICKROSS, wakina nani wakina nani. Sasa pia FAHYMA ameonekana si mzembe, kwa sababu pia na yeye kwenye biashara yake anafahamiana na star mkubwa kutoka huko nchini Nigeria, Tiwa Savage. Na hapa pia na yeye ameweza kuposti bwana kuwa Tiwa Savage pamoja na yeye waga wanachati sana, wanachati sana. Na Tiwa Savage hapa naona ni malavu love tu ndo mengi, unaona bwana. Hapa walikuwa sijui wametumiana nini, alafu hapa FAHYMA akaja tu akasema nyie napendwa na dada Tiwa, akaweka emoji ya malavu kwamba bwana na yeye anapendwa sana na dada Tiwa Savage. Kwa sasa hivi swala ni connection, au sio? Ya, swala ni connection na manake connection kama hizi zinakufanya katika biashara yako utanue wigo na kwenda kimataifa zaidi au kwenda nje ya taifa lako zaidi na zaidi. Sasa hapa baada ya kupost hizo chatting hapa Nono yeye akaja akasema sasa mtu kureact kwa picha, kwamba sasa mtu kureact kwa picha alafu apate reply ya emoji ndio kuchat huko. Unaona bwana, yeye akaja akaweka emoji ya kucheka tu. Na mwingine akaja akasema sasa ndo nini, mbona hata hiyo Tiwa Savage hatype, kwamba bwana mbona Tiwa Savage ya type yeye anaweka tu emoji hivyo, nisingejaibisha kushare mimi. Unaona bwana. So hii hapa anaona kwamba Tiwa Savage hajaongea chochote tofauti na kuweka tu emoji ya love love na nini. Kwa hiyo akaja akasema ukiona hivyo jua kuna mtu anashoboka kupitiliza hapo. Huyu mwingine akaja akasema hii michezo sisi tuliifanya kitambo sana FAHYMA. Hii michezo sisi tuliifanya kitambo sana FAHYMA. Jamani.
Watu wameappreciate kabisa, mtu amewashare jamani, muweze kujua kwamba yeye pia kimataifa anaenda. Lakini sasa watu wanasema hii michezo sisi tulifanya kitambo sana FAHYMA. Na hapa inavyoonekana ni kwamba FAHYMA sijui alimtumia hapa ya picha Tiwa Savage, alafu Tiwa Savage akaja pia akamjibu FAHYMA kwa love love. FAHYMA akaongeza tena picha ya Tiwa Savage, Tiwa Savage tena akaweka emoji ya love love. Kwa hiyo sasa ndio maana watu wanasema kuwa ukiona mtu hajibu chochote wala hatype chochote, anaweka tu love love, basi jua hapo kuna mmoja anashoboka kupitiliza na ni FAHYMA. Yakaja akasema kwamba sasa mbona okay. Hapa mwingine akaja akasema kuwa acha kukosea heshima kuchati wewe, sema ka reply story, mshenzi kabisa wewe. Yakaja akasema kama umeona na wewe anaweza kukujibu hata kwa makopa, basi mtumie tuone. Yeah, safi kabisa kwamba kama wewe pia unaona kuwa unamudu na unaweza ukamtumia chochote akakujibu kwa makopakopa kama ambavyo amemjibu FAHYMA, basi mtumie na wewe. Mtumie na wewe alafu akujibu, alafu uje posti kuwa jamani, Tiwa Savage kaingia kwenye mikono ya muhuni. Kwa sababu kwamba limbukeni, mbona mi nachatigi na Beyonce na sijawahi kuonyesha mtu. Kwa sababu kwamba ukweli tena huu ni ulimbukeni wa kupitiliza. Yakaja akasema ngoja atiwe akili ikimkaa sawa sawa. Kwa sababu kwamba aombe kolabo basi kama ni rahisi. Kwa sababu kwamba una uhakika ndo yeye? Kwa sababu kwamba na tunao chat na wakina Burna Boy tuposti wapi? Alafu hata wasilingi. Kwa sababu kwamba mbona makopakopa tu ni mengi. Yakaja akasema kwamba sasa wana chat nini hapo? Yakaja akasema kwamba du, mbona hiyo ni hatari jamani. Lakini ndio hivyo, sema watu tu hawataki kukubali, lakini FAHYMA yeye anasema anapendwa sana na Tiwa Savage.